Alhamdulillah alladhi amruhu baina alkafi wan nun, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-amin al-ma'mun wa ala alihi wa ashabihi wa hatta al-qamar kal'urjun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad na ali zake na maswahaba zake, tuko katika munasaba wa kufurahikia ilmu, ambalo kwamba ni jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tulifurahikie. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema e Muhammad, bifadlillahi, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika, kwa hayo, falyafrahu, basi wafurahi. Ulama utafasir wamesema ni fadlullahi, rahmatullahi ni mtume, na fadlullahi ni alilm, na tuko hapa kwa ajili ya ilm. Alhamdulillah, laqad sami'na ma fihi alkifaya wa anwarul hidayah, tumesikia ya kutosha kutoka kwa wanafunzi na ni nuru za uongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alulama warathatul anbiya, ulama ni warithi wa mitume. Na mtu la yakunu alalim, lazima afanye nini? Asome. Huwezi kufikia daraja za kuwa ni alim, lazima ufanye jambo au swala zima la kusoma. Na hapa ndipo panapozaliwa ulama, hapa ndipo panapozaliwa fuqaha, hapa ndipo panapozaliwa almuhaddithun. Na dalili tumeiona na ishara tumeiona, tumesikia watoto wanavyosoma. Alhamdulillah, ni bidii na juhudi ya walimu wao, ni bidii na juhudi ya wazazi, na ni bidii na juhudi ya watoto pia. Hili jambo lilofanywa hapa si rahisi. Kwa kweli ni rahisi, lakini lao utapewa microphone uambiwe usome kama alivyosoma, hatoka pa mwaka mzima kuhifadhi khutba iliyohifadhi mwanafunzi wa mwisho kuhusu masala ya Ramadhan, sidhani kama waweza. Lakini kwa kuangalia rahisi, kama mchezaji mpira tu. Watu wacheza mpira kule, utasikia mtu huko arekebisha, lakini akaambia hebu ingia dakika 5 utakuwa flat. Alhamdulillah. Wazazi na walimu na wanafunzi wakati watakapokushirikiana pamoja, swala zima la ilmu litapatikana. Yani hutolea mfano mzazi na mwalimu na mwanafunzi ni kama mfano wa meko au kama mfano wa jiko, mawe matatu. Jiwe moja ni mwalimu, jiwe moja ni mwanafunzi na jiwe moja ni mzazi. Haya mawe matatu yakishirikiana kwa pamoja, sufuria itawekwa au itakaa, ambapo kwamba sufuria ndiyo ilmu, na itapikwa na itafanyiwa kazi. Lakini ikiwa ushirikiano ni wa mwalimu na mwanafunzi, mzazi hayuko, sidhani kama marigedi itakaa. Lakini pia ikiwa ushirikiano ni wa mwalimu peke yake, hakuna mwanafunzi, hakuna mzazi, sidhani kama sufuria itakaa. Lakini wakati watu watatu hawa watakapokushirikiana, ilmu lazima itapatikana. Leo musharaka umepungua. Yes, watu washirikiana, lakini ukiangalia katika ushirikiano utaona mwalimu ana bidii sana, mwanafunzi ana bidii kidogo, mzazi hana kabisa. Angalia bidii na juhudi iliyoko kwa wazazi upande wa skuli. Mtoto ataamshwa saa 11 aende skuli akasome. Siku ya Jumamosi na Jumapili ataachwa alale mpaka atakapoamka mwenyewe. Angalia ushirikiano wa walimu wa skuli na wazazi wa Kiislamu. Mtoto atakwenda madrasa au atakwenda skuli na bagi nyuma imeandikwa my first bag, bagi langu la kwanza. Atakwenda skuli akiwa na full uniform, viatu amepiga kiwi mpaka wajiona, suruali ile imechongwa, ile pasi imeingia mpaka nzi yaweza kukatika pale. Haya, njooni madrasa basi. Kanzu imekunjana kunjana, utasema imeliwa na ng'ombe ikatupa. Mkoba, mfuko wa mkate. Mi juzi mmeona mwanafunzi jana Jumamosi, sio? Nimeona mwanafunzi amebeba Qur'ani na vitabu vya madrasa katika mfuko wa Pampers.
Wallahi alazim, uqsim lakum billah, jana Jumamosi, leo Jumamosi, sorry, leo Jumamosi asubuhi mtoto ameingia madrasa na mfuko wa Pampers, amekuja madrasa. Hebu angalia hii picha, wamjenga mazingira gani huyu mtoto? Atapenda wapi? Atapenda madrasa, atapenda skuli? Obvious itakuwa ni skuli tu. Manake nataallam min ghairina, sah wala la? We learn through others, sio? Twasoma kupitia wengine. Hebu angalia mapambo ya skuli na mapambo ya madrasa. Bila shaka moja kwa moja mimi nitapenda madrasa tu. My first bag, mkoba wangu wa kwanza. Nitapenda shule, mkoba wangu wa kwanza. Na ule mkoba utahifadhiwa mpaka katika class 8 mpaka form 4, atakuja kuonesha marafiki zake na watoto wake, angalieni mkoba wangu wa kwanza nilipokwenda school class 1. Lakini madrasa, akitoka madrasa saa 10 mfuko ufanywa hivi. Juzuu huko, vitabu huko, kalamu huko, khalas. Kesho mfuko mwingine. Bahati nzuri basi au mbaya zaidi, mama awe ni mchomaji viazi au chapati wa hakadha. Ule mfuko wa unga ngano asubuhi ule atakwenda pale atiliwe mahamri mle ndani na juzuu na mashaf ila almadrasa. Hii mzazi ni mambo ambayo kwamba tumeona haya. Hii mzazi wamlea huyu mtoto katika malezi ya kwamba hii Qur'ani yenyewe mwanzo haina umuhimu wowote. Hii juzuu aloibeba haina faida yoyote. Hivi vitabu na kalamu zinazochora na kuandika ilmu hazina faida yoyote. Lakini vile vitabu vinavyohifadhiwa kule, akifika nyumbani tu jioni, kabla hajavua nguo, yuwapokelewa mkoba na mama, waekwa juu ya meza, wafunguliwa kwa upole na utaratibu, vyatolewa vitabu vyawekwa juu ya meza, aulizwa homework yako ni gani, iko wapi? Na tena walimu walivyowajanja, walimu wa skuli pale mwisho wameandika lazima mwalimu asign kwamba mtoto wake amefanya homework na amemsimamia na amehakikisha amefanya. Lazima tupende skuli. Ukiangalia upande wa skuli, wanaosoma skuli wote ndio ma manager, ndio ma MCAs, ndio ma MPs wa hakadha. Ukija madrasa, ukiangalia walimu wa skuli, iwaingia skuli na gari, madrasa mguu. Sasa huyu mtoto ukimwangalia hivi katika makuzi ya ulimwengu wa sasa, bila shaka atapenda gari tu huyu. Kwa hivyo moja kwa moja itakuwa ni wapi? Ni skuli. Pia nikimalizia, wasimamizi wa madrasa wana mchango mkubwa sana katika kufelisha elimu ya madrasa. Niwape mfano. Twaelewa maisha yalivyo, wamlipa mwalimu wa madrasa 10,000. Tena hii 10,000 nimeitaja ni pesa nyingi, lakini madrasa walimu hulipwa 5,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Huyu mwalimu elimu yake itapanda lini mpaka aje amsomeshe mtoto awe mwanachuoni? Majmuu al-Fatawa ya Imam an-Nawawi kwa miaka ya sasa, kama sikukosea, si chini ya 30,000. Wamlipa mwalimu wa madrasa 10,000. Nikuulize wewe kama mlipaji walimu, huyu mwalimu atachanga muda gani mpaka apate 30,000 anunue Majmuu al-Fatawa ya Imam an-Nawawi? Hapa tutampa kama miaka miwili hivi na nusu, maanake mwaka mmoja miezi 12, asave 1,000 kwa mwaka atasave 12,000, mwaka wa pili atasave 24,000, lakini mwaka wa tatu tukimpatia miezi 6 ndipo atakapotimiza 30,000 kununua Majmuu al-Fatawa ya Imam an-Nawawi. Remember, at the same time mzazi, mwalimu ana mke, ana watoto, watoto ni wagonjwa, watoto wasoma skuli, watoto wahitaji. Atatafuta lini vitabu mwalimu huyu awe mwanachuoni kama wengine? Kwa hiyo pia upande wa pili wanaosimamia madaris warudisha nyuma ilmu. Lakini ukiangalia skuli, walimu wa skuli walipwa pesa ngapi? Alafu sio? Hata mimi nitapenda kule skuli. Ndio utaona watoto wetu wa madrasa wanasoma madrasa, kutolewa nyumbani kwa kuwa wafanya fujo, waja wapi? Waja madrasa. Wakifika class 6 au hiyo CBC iliyotajwa siku hizi ni sijui yaitwaje class 7 yao, wakifika hapo tu madrasa washamaliza. Hawajalishi madrasa wako awal, wako thani, wako thalith, hiyo imeisha. As long as huku ashafika mbele, kule ashamaliza.
Na ndio utaona katika madarisi zetu nyingi watoto wa miji darasa lao kubwa kama wamefika sana ni faslu khamis, kubwa ndo wamefika sana. Na huyu ni mtoto alikwenda madarasa akiwa mdogo. Ama wale vijana vijana ambao kwamba skuli washaanza wakaja madarasa baadaye, mwisho ni faslu rabi, mwisho ni faslu alkhamis. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atakuja atuzungumzie kuhusu masala yetu ya elimu ya dini, ni sisi wenyewe wazazi na walimu, na sisi wenyewe kama vijana tuwe na hamu ya kutaka kusoma dini, na wazazi wawe na hamu ya kutaka watoto wao wasome dini, na walimu pia wawe na hamu na watiwe na hamu ili wapate kufanya nini? Kuisomesha dini. Walihadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasamihuni ala litwala.